Audio Jungle.
Huwezi kujitafuta afu ukajipate kwa Young Africans, iko kitu hakipo.
Tumeona Young Africans sasa hivi mmeweza kudominate ligi ya Tanzania Bara, mnafunga. Unadhani nini kinafaa kifanyike ndani ya Young Africans ndio muweze kudominate pia mashindano ya kimataifa ya CAF kama ilivyo Al Ahly, Mamelodi pia tunaona sasa hivi wanaenda kuweka utawala wao pia. Unafikiri nini kinafaa kifanyike Young Africans ndio pia muweze kudominate, muweze kutawala mashindano makubwa?
Ni moja ya swali zuri sana kutoka kwako ndugu mtangazaji wa Junior TV. Naweza nikasema kwamba ni swali ambalo baadhi ya watu ambao sio wana michezo wanaweza wakashindwa kulijibu, lakini kwa sababu mimi ni mshabiki wa Young Africans, lakini pia ni mwanamichezo wa Tanzania au ni mshabiki kindakindaki au ni mtu wa mpira, naweza nikasema hivi, ni kweli Yanga tumedominate ligi ya Tanzania, ni mara msimu wa nne sasa huu tunaonesha uwamba wetu, na pia kihistoria tuna makombe zaidi ya 30, tuna makombe mengi kuliko kilabu chochote Tanzania. Tumefunga mara nyingi mtani wetu kuliko kawaida. Kwa hiyo kivyovyote vile ni timu ambayo kwanza ni timu ambayo ina mashabiki wengi zaidi hapa Tanzania kwenye ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ukiachilia na uongozi wake thabiti, uongozi wake bora, wamejaribu kujifunza kutoka sehemu mbalimbali kuitengeneza Yanga iliyo bora na kweli wamefanikiwa kuijenga. Mimi naweza nikasema kikubwa ambacho kinabidi kifanyike na kinaendelea kufanyika, kwa sababu tunaona viongozi wetu wanajaribu kutafuta njia, kutafuta namna ya kuiendesha klabu iweze kuwa na ushindani mkubwa kimataifa. Sijui umeelewa. Tumeshuhudia mwaka juzi tukiingia fainali ya shirikisho na tukatolewa kwa figisu kama umeangalia. Tunashuhudia pia mwaka jana tulicheza robo fainali na tukatolewa na Mamelodi Sundowns kwa hapa game tough game sana, walishindwa kutamba kwetu wakashindwa kutamba kwao.
Ushindani wa hali ya juu sana.
Maana yake nini? Tunapata maendeleo, tunapata development katika soka letu. Tunaona kwamba ni jitihada za dhati zinazoonyeshwa na viongozi wetu ambao ni watu wa mpira, wanajaribu kuipeleka Yanga sehemu fulani. Kukwama msimu huu maana yake sio kwamba Yanga tunashindwa kufanya vizuri kimataifa, hiyo inatokea, sio? Umeelewa? Tumeshuhudia timu kibao tu zinatokea kupoteza consistency yao katika mashindano ya kimataifa. Tunashuhudia TP Mazembe, tunashuhudia timu kama Zamalek, tunashuhudia timu nyingi, timu nyingi, si umeelewa? Kwa hiyo tunaona ni kwamba ni kuanguka ambapo tumeanguka msimu, lakini kwa project ambayo imesukwa Young Africans, nadhani ni project ambayo ina malengo makubwa sana ya kufanya vizuri kimataifa, na ninawaahidi washabiki wa Young Africans na wapenzi wa mpira, Young Africans itakuja kufanya makubwa sana katika soka letu la Afrika, na ndo timu ya kwanza itakayoleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Kwa hiyo project ipo na inaendelewa kufanyiwa kazi chini ya uongozi wa injinia wetu Hersi, chini ya wasemaji wetu akina Ally Kamwe, chini ya viongozi wetu makamu wangu wa rais Arafati, GSM mdhamini wetu mkuu ambaye anajaribu kuhakikisha Yanga inakuwa kwenye mazingira mazuri, wanakuwa na conducive environment ambayo inawasapoti waweze kufanya vizuri uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini project hii itafanya kazi na itatoa majibu, sio siku si nyingi. Mimi nadhani tunakaribia nchi ya ahadi kuwa kutamba hapa Afrika.
Msemaji wa wanyama amesema kwamba yeye matokeo haya ya Azam yeye hayamshtui. Yeye anasema bado wako kwenye mbio za ubingwa. Na ukitazamia haya matokeo na Simba anaenda kuwakilisha Tanzania kimataifa dhidi ya Al Masry. Udhani haya matokeo yamempa confidence ya Al Masry kuwa Simba ni timu ambayo inaweza ikafungika hata kama inaongoza bado unaweza ukarudisha magoli ukafunga? Udhani kwamba matokeo haya yaweza kumpa confidence zaidi Al Masry?
Kiukweli tukizungumzia mpira ni kwamba Simba wametengeneza level fulani nzuri katika mashindano ya kimataifa na wametengeneza historia nzuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa mimi naamini wameshashindana na timu kubwa nyingi za Kiafrika, si umeelewa? Kwa Al Masry mimi sioni kama anaweza kumchallenge sana Simba, lakini mpira ni mchezo ambao una matokeo ya kuumiza na ya kushangaza pia. Lakini pia tusisahau Simba hii sio Simba ile ambayo watu wanakuja hapa Tanzania wakiwa wanaihofia. Simba kitu pekee ambacho ananufaika nacho sasa hivi ni nembo ya Simba ambayo ilishafanya vizuri miaka ya nyuma, sawa, ambazo timu zikiwa zinakuja zinauogopa uwanja wa Benjamin Mkapa, wanaiogopa Simba wakiamini ndio ile, kumbe kiuhalisia Simba inajijenga. Simba sasa hivi sio ile. Kwa hiyo yote yanaweza kutokea. Kwa logo ya Simba mchezo wa Al Masry ni mchezo wa kawaida kwao, lakini kwa ubora wa Simba current sasa hivi mimi naamini unaweza kuwa mchezo mgumu, na wakizingua au wakizembea naweza wakajikuta wanashindwa kufuzu nusu fainali.
Na ligi yetu ya Tanzania tumekuwa sana tunategemea wachezaji kutoka mataifa ya kigeni. Unadhani nini kinafaa kifanyike tuweze kupata wachezaji wa kizawa Ambao wataweza kutuwakilisha vizuri, kwa sababu ukipata wachezaji wa kizawa pia gharama yao inakuwa nafuu. Unadhani nini kifanyike ili kuboresha vipaji vya wachezaji wa ndani?
Nashukuru na maswali mazuri sana ndugu mtangazaji. Unajua kwanza kitendo cha wachezaji wa kigeni kuja kucheza kwenye ligi yetu sio bahati mbaya wala sio kama ni kitu cha ndondokela, sijui umeelewa. Ni kutokana na ukubwa na ubora wa ligi yetu na kujipanga kwa wadhamini wetu au wawekezaji wetu katika Simba na Yanga, Azam na timu nyingine zote, sijui umeelewa. Kwa mimi ninavyoona, kwanza ni kitu positive kitendo cha wachezaji wa kigeni, kwa sababu ligi husika huwa inatangazwa na wachezaji wa kigeni, sijui umeelewa. Wachezaji wa kigeni ndio wao wanatangaza zaidi ligi kuliko wachezaji wa ndani. Kwa mimi naona kwanza ni kitu kizuri, lakini tukija kwa wachezaji wetu wa ndani inabidi wajifunze, inabidi wawe na uchu wa mafanikio, inabidi wasiridhike. Wamwangalie Feisal Salum Fei Toto, ni mchezaji wa kuigwa sana katika ardhi ya Tanzania, ni mchezaji ambaye haridhiki na mafanikio, ni mchezaji ambaye kila siku anatamani kufika mbali, lakini tumeona wachezaji wetu wa Kitanzania wanajaribu kuridhika na kulemaa. Wakishacheza Simba na Yanga wanahisi wamemaliza, wakishakuwa wamesajiliwa Simba na Yanga wanahisi tayari wao ni mastaa. Mwisho wa siku wananyang'anywa namba na wachezaji wa kigeni. Mwisho wa siku tunaona viwango vyao vinakufa kwa kukaa benchi. Sasa je, utambeba mtu ambaye hawezi kujibeba? Mimi kiukweli si support kabisa kitu kama hicho. Mimi nawasihi wachezaji wetu wa ndani au wazawa wapambane, waoneshe uchu wa kutaka kufika mbali, sio sisi tuwabebe eti tuwasajili tu, wakati vilabu vinataka kuingiza faida. Vilabu vinahitaji furaha na ushindi, vilabu vinahitaji kushindana kimataifa. Leo hii tukategemea nyinyi wachezaji wa ndani ambao hamuoneshi ile hali ya upambanaji, sio kweli. Kwa hiyo mimi naona wachezaji au sisi wa Tanzania, wachezaji wa Kitanzania inabidi tujitafute wenyewe, sio tusubiri kubeba. Huruma sio malezi, shehe. Haiwezekani mgeni anakuja na ubonda mwingi alafu wewe tukupe namba, sio kweli. Tunaona kina Stephane Aziz Ki, tunaona kina Pacome Zouzoua, tunaona kina huyu mchezaji wa Simba huyu mgeni huyu nani kaja juzi Mpanzu, tunaona kina nani ya kuna jamaa mwingine Charles Ahoua, japo it's not my favorite, ni mchezaji wa kawaida sana kwangu mimi, yeah. Naona wachezaji wa kigeni kina Che Malone Fondoh, kina Kamara wanafanya vizuri. Sasa wewe uchezee ovyo ovyo, tuchezee kwa mazoea alafu tegemee tukupe nafasi, sio kweli. Mimi naona na wao ndo wanaotuangusha 100% katika timu yetu ya taifa. Wanalemaa, wanashindwa kutoa ushindani katika vilabu vyao. Mwisho wa siku wanakaa benchi, wanatengenezea timu yetu ya taifa ambayo ni dhaifu. Kwa hiyo mimi nasemaje, ili tukupe nafasi inabidi upambane, inabidi ujitoe, sio tukubebe. Hapana kabisa. Mimi naomba ikiwezekana waziongeze nafasi za wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu. Sisi tunataka kutangazwa, sisi tunataka kuendelea kuwa bora, tunataka kupanda ranki, ligi yetu ipande ranki kimataifa, sio kwa bahati mbaya. Inabidi watu wamewekeza, watu wanatia pesa, wachezaji wa kigeni wanalipwa pesa nyingi, lakini tunaona kitu wanachokideliver uwanjani ni kitu kikubwa. Umeelewa? Mbona Fei Toto anachukua mpunga mrefu tu? Mbona Fei Toto anajaribu kuimbwa na kutukuzwa kwa sababu anajitoa? Mbona Mudathiri haya anaimbwa anatukuzwa? Mbona Dickson Job anaimbwa anatukuzwa? Tunamwona Shabalala anatajwa maeneo tofauti tofauti. Tunaona kina nani anaitwa nani kipa wa Simba yule alikuwa kipa wa Simba Manula. Sawa, tumeona mara kibao amekuwa akiimbwa sana. Tunaona Clement Mzize sasa hivi timu zinamtafuta. Jitoe, ukijitoa unaonekana na nafasi utapata, utacheza. Ni wachezaji wangapi wanawekwa benchi na kina Dickson Job?